Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa News, kama nilivyokueleza katika viwanja hivi vya Sabasaba kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea humu ndani. Tumepata bahati tena siku ya leo tumeweza kuingia katika banda la Zanzibar ambapo tumekuja kukutana na wale wanaokupeleka kule Ulaya, tuseme kwamba waliokaa njia ya panda au wanaohakikisha wewe utasafiri ukiwa salama salmini, ambao si wengine ni mamlaka ya wenye mamlaka ama mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar. Jina lao kama unavyoweza kuliona hapo nyuma, ZAA, maana yake Zanzibar Airport Authority. Ni yapi waliokuja nao mwaka huu katika msimu huu wa Sabasaba? Tutaweza kukutana na dada zetu hapa ambao umeona wamejipanga, wako tayari kwa ajili ya kuweza kukuhudumia. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, basi niseme usitoke na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuendelee kwanza tuweze kuwasikiliza yale matamu waliokuja nayo hapa.
Tumetoka Zanzibar kuja katika viwanja hivi vya Sabasaba kuja kujitangaza kwa wadau wenzetu waliokuweko hapa. Sisi ni wasimamizi wa viwanja vya ndege vilivyokuwepo Zanzibar, na Zanzibar kwa wakati huu tuna viwanja vitatu. Tuna kiwanja ambacho ni Abeid Amani Karume International Airport ambacho kinahudumia pia na domestic flight. Pia tuna kiwanja kinaitwa Pemba Airport na tuna kiwanja kiko Nungwi Kigunda. Hicho kwa wakati huu kimeanza sio muda na kiko katika maboresho. Kwa hatua ya sasa hivi wanatumia watu wa skydiver wanakitumia kiwanja hicho. Tumekuja hapa kujitangaza zaidi na tumeona hiyo kwa sababu leo ni siku kama ya tatu, lakini wengine Zanzibar wanakuja lakini hawajui kama kuna kiwanja cha ndege. Kwa hiyo fursa tumeiona, tumeona ujio wetu ni wa muhimu na wa maana, na wengine mtu anaweza akasema mimi siwezi kuja Zanzibar kwa sababu boti siwezi kusafiri nayo. Hawajui kumbe kuna kiwanja cha ndege, vipo vya domestic kutoka Zanzibar kuja Dar, kwenda Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, na muda ni mchache. Ukichukulia pengine boti ni muda wa masaa mawili hasa 1.5, mtu hawezi kusafiri nayo, lakini kwa ndege anaweza. Na haya yanaonekana hapa ni baadhi tu ya mashirika ya ndege ambayo yanatua katika kiwanja cha Abeid Amani Karume International Airport. Tuna flight ambazo direct zinatoka Europe zinakuja Zanzibar. Tuna flight ambazo ni charter zinaleta watalii, na kwa uhalisia jana tu ruti ya Wataliana ndege ya Neos imerudi baada ya miaka miwili ya corona. Jana wameanza kutua. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wetu wa utalii Zanzibar, mashirika ya ndege kwetu ni fursa kuu. Kwa hiyo tumekuja huku kujitangaza kwa wengine ambao hawatujui kama Zanzibar Airport Authority tupo na kazi zetu ni zipi, tumekuja kujitangaza. Tunashukuru kupata fursa hii, ni mara yetu ya mwanzo kushiriki Sabasaba, lakini ni mwanzo mzuri. Naamini sasa tutakuwa wadau endelevu kuja katika tamasha kama hizi, kwa sababu tunakuja kutafuta fursa na sisi wenyewe kujitangaza zaidi, watu wakatujua. Kwanza tunawashukuru kwa uono wao. Hii road tour walioifanya wamezidi kuitangaza Tanzania, vivutio vyetu. Watu wengine walikuwa hawajui pengine na vivutio tulivyo navyo. Kwa hiyo tunawashukuru, wametuletea fursa, kwa sababu airport inabeba watu wengi, wafanyakazi, vijana wengi watapata hizo fursa za ajira. Mfano wakija Wataliana, kila mmoja alikuwa na hana njaa, lakini ujio wao zitafunguka kazi. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu, wana miono ya kuona mbali, ya kusaidia nchi na kuwasaidia sisi raia wao.
Kama tuliweza kuwasikia wahusika kutoka Zanzibar Airport Authority, wameweza kutuambia mambo mazito na jitihada za marais wetu wote wanazozifanya ni namna gani kuweza kuboresha mazingira ya anga, ama kwa maanisha kuboresha mazingira haya ya mamlaka hizi za ndege. Niseme kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu